Mi bajeti ya sikukuu naweza nikatumia kama 400,000.
Kama 100,000.
Kuanzia 60,000 na 80 imezidi sana kwa sababu na majukumu.
Kiwango kidogo sana nikasema mpaka shilingi 50,000.
At least kwenye 150,000 naweza nikatumia kwenye sikukuu, kuwanunulia nguo watoto, chakula, mavazi.
Kiasi naweza nikatumia kwenye sikukuu labda chakula at least labda hata 50,000 sitoke kwa familia.
Kutokana na kipato nitakachokiingiza ndio hicho hicho nitakachotumia na nitabakiza akiba.
Mwezi wa kwanza ndo mwezi mgumu kuliko miezi yote kwa sababu ni mwezi ambao kila mtu mipango yake ndo anaianzishia mwezi wa kwanza. Ada za watoto shule, kodi za nyumba.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hiyo miezi inaungana na watoto wa shule kwenda shule.
Ya, mwezi wa kwanza ni mwezi mgumu kwa sababu moja, sisi wenye familia, watoto wanakwenda shule, kuna kulipa kodi.
Mimi naona mwaka wenyewe hii miaka yenyewe hii yote najionea migumu kwa sababu sina uwezo.
Nikipata milioni 50 naweza nikalipa pango, kalipa ada ya watoto, ada za shule, naweza nikanunua vifaa vya watoto kwa ajili ya shuleni.
Unanitoa katika hali nilipo, unanipeleka mbali ndugu. Yaani unanipeleka mbali sana.
Naweza nikanunua gari, mazawadi zawadi nini na vimba na wanangu.
Upande wa kwangu nisingeendekeza starehe wala nini. Mimi ningeangalia upande wa wazazi wangu, hata wale wasiojiweza, kwa sababu sio kila mmoja sikukuu ana hela. Ya, kuna mwingine anakula, mwingine anawaza atafanya nini. Kwa hiyo mimi ningewezesha kwenye upande wa jamii.
Kitu ambacho sijawahi kukifanya ambacho napenda kufanya sikukuu hii hapa ni kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mara nyingi sikukuu nazilia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi sijawahi kuzoea kwenda beach kuogelea, lakini napenda sikukuu hii niungane na familia yangu twende kujirusha beach.
Kujumuika na wale ambao hawana wazazi, ya, kama watoto yatima, lakini ningekuwa na uwezo nikawezeshwa kujumuika nao.
Kitu ambacho sijawahi kufanya sababu moja nilikuwa sina familia. Mwaka huu kwa sababu nina familia na mke na watoto, kukaribisha ndugu zangu wakaja nyumbani kuja kunitembelea ndio kitu ambacho nahitaji kufanya.
Kwenye Christmas ambacho hakitaki kikosekane ni umeme.
Yaani upande wa kwangu umeme.
Umeme kukatika.
Si unajua tena da joto. Kwa hiyo ukishakata umeme yani umeharibu kila kitu, yani umevuruga kila kitu nahisi. Ndani hapa kaliki, nje hapa kaliki, ukumbi wa starehe wote ukaliki.
Pombe.
Pombe. Pombe ndio chanzo cha matatizo. Pombe ndio inayofanya kunakuwa na polisi.
Yaani mtu mnywaji akili inavurugika, inakuwa akili nyingine. Kwa hiyo haina umuhimu.